Makubwa. Unayechukua chukua vizuri kabisa, usiniangushe. Imani kubwa inaleta matokeo makubwa. Nenda kwenye piano kale kanakualiaga vizuri kale nakupenda kale. Imani kubwa inaleta matokeo makubwa. Huo ndio ujumbe wetu kwenye mwendelezo wa somo letu la imani. Wale ambao wamehudhuria katikati ya wiki, tumeanza somo la imani. Tuna kipindi kama cha tatu sasa. Leo ni siku ya nne kuongelea imani. Tulikuwa tumedhamiria mwezi mzima, bado sasa wiki kanani, bado vipindi vinane, maana mwezi una vipindi kama 12. Imani kubwa inaleta matokeo makubwa. Imani kubwa inaleta matokeo makubwa. Tumezungumza kule nyuma, imani sio ujinga. Imani sio kuwa na kiburi. Kiburi na imani kama vinakaribiana. Kuna wengi wanachanganya kiburi na imani. Kwa tunapozungumza imani, sio kuwa zezeta eti usifanye kazi. Imani, tunapoongelea imani, haituzuii kusoma sana. Kuna watu wanachanganya ujinga na imani. Tunapoongea imani, haimzuii mtu kulima au kufanya biashara. Imani ndio inayokusababisha unapofanya biashara upate matokeo makubwa. Lakini unapokuwa na imani usifanye kazi, huo ni ujinga. Kwa kuna dhana potofu ya kuwa na imani halafu haufanyi kazi. Imani kubwa inaleta matokeo makubwa. Watu wengi wanapenda matokeo makubwa. Kila mmoja anapenda matokeo makubwa, au kwa lugha nyingine anapenda mambo mazuri. Lakini sasa unakuta wanafeli kwenye eneo hili la imani. Mungu anatembea na watu wa imani. Mungu anafanya kazi na watu wa imani. Waliokuwepo katikati tuliona mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake nini? Ili umpendeze Mungu lazima imani yako ipande juu. Hata kama ni mwombaji, ili maombi yawe na matokeo, lazima imani yako ipande juu. Hata kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, kama unataka nyimbo zako ziwe na matokeo, lazima imani yako ipande juu. Hata kama mimi mhubiri Daniel Philipo, natamani nihubiri, nitembee mikoa na mikoa, nihubiri Tanzania na dunia kwa ujumla, haiwezi katokea tu nikiwa na imani dhaifu. Lazima imani yangu iwe kubwa ili nipate mambo makubwa. Nasema tena, lazima imani ipande kwa jina la Yesu. Walioacha historia wote kwenye kitabu hiki cha Biblia, ukifuatilia walikuwa na imani kubwa. Tuingie kwenye maandiko machache, nataka nihubiri kwa muda mfupi, alafu tutaomba ili taratibu zingine ziendelee. Mathayo 8:5 hadi 10. Andika maandiko hayo. Mathayo 8:5 hadi 10. Andika tena Mathayo 8:23 hadi 27. Marko 4:35 mpaka 41. Mathayo 8:5 hadi 10. Huo ni mstari wetu wa kufungua somo letu. Lakini tutaenda Mathayo 8:23 27. Lakini msomaji wangu noti Marko 4:35 31. Hapo ndo tutatembea na somo letu litakuwa hapo. Tunaanza na Mathayo 8:5 hadi 10.
Mathayo 8:5 hadi 10, Biblia inasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimwijia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anauma sana. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Sijaona imani kubwa, sijaona imani kubwa katika Israeli. Kumbe Yesu anataka imani kubwa. Kuna mambo mengi hayatokei kwa sababu ya imani ndogo. Yesu akatangaza akasema, sijaona imani kubwa namna hii Israeli. Twende Marko 4:35. Hapo ndo tutatembea kidogo. Naomba spika moja basi fundi mitambo. Nimeenda kula isiki vizuri kule. Ndio maana nilisema ining'inizwe. Spika moja iende kule. Karibu.
Marko 4:35 hadi 41, Biblia inasema, siku ile kulipokuwa jioni,
Inasemaje? Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia,
akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
na tuvuke mpaka ng'ambo.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo.
Wakauacha mkutano, halafu wakamchukua katika chombo.
Vyombo vingine vilikuwako pamoja nao.
Vyombo vingine na vile vilikuwa pamoja naye.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo,
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo,
mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
chombo kile kikapigwa, kikaanza kujaa maji.
Naye mwenyewe alikuwa katika shetri,
Yesu alikuwa katika sheti,
amelala juu ya mto.
amelala juu ya mto.
Wakamwamsha wakamwambia,
Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu,
Mwalimu, si kitu kwako kuwa sisi tunaangamia?
hivi wewe huoni ajabu kabisa kwamba sisi tunaangamia?
Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Akaukemea upepo, akaiambia bahari itulie.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Upepo ukakoma, ikawa shwari kuu. Asante. Sasa mistari hii ndiyo inabeba somo letu katika maendelezo wa somo letu la imani. Tumesema ili upate matokeo makubwa unahitaji imani kubwa. Imani kubwa inaleta matokeo makubwa. Hapa ukianzia mstari wa 33 anasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu alikuwa katika huduma, anahudumia watu kama anavyohudumia hivi. Baadaye akawa ameuacha mkutano na wanafunzi wake, akawaambia na tuvuke ng'ambo. Hebu sema kuvuka ng'ambo. Hatutafika, ongeza kidogo sauti. Akawaambiaje? Na tuvuke ng'ambo. Walikuwa ng'ambo ya pili. Sasa Yesu akawa anatamani wavuke ng'ambo nyingine. Ni kama mto, kwenye mto mko upande huu. Sasa Yesu akawa anatamani wauvuke huu mto waende ng'ambo nyingine. Hili ni somo kwenye maisha tunaoishi.
Unaweza ukawa unaishi ng'ambo ambayo haina mafanikio, ambapo unaishi na magonjwa, ambapo unaishi huna amani, ambapo unaishi bila kupata unachotaka. Lakini andiko hili linapokuja kwetu linamaanisha yule Yesu aliyekuwa na wale wanafunzi hata leo tunaye. Sijui naeleweka vizuri? Aha. Yaani kumbe Yesu uliye naye, huyu Yesu unayemwimbia, unayemtolea sadaka, furaha yake, matarajio yake, anatamani uvuke ng'ambo ya pili. Hawajanielewa wengine. Nataka niseme hivi, yaani huyu Yesu tuliyembeba, huyu Yesu tunayemwamini, huyu Yesu tunayemtumikia, hafurahii tuwe ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili ya upande huu wa kwanza, ng'ambo ya kwanza ndo eneo la kilio, eneo la majonzi, eneo la huzuni. Kwa andiko hili linaniambia kumbe Yesu anatamani kila mmoja avuke ng'ambo. Na mimi mchungaji Philipo nasimama hapa mbele yako nikiwa nimemvaa Yesu, ninatamani uvuke ng'ambo. Bado hujanielewa. Nasema tena, natamani uvuke ng'ambo. Wangekataa wanafunzi wasingevuka ng'ambo, wangekaa kimya wasingevuka ng'ambo, lakini kwa sababu walikuwa wanamwamini Yesu, kinachotusaidia ni kumwamini Yesu. Kwa sababu walikuwa wanamwamini Yesu, alipowaambia tuvuke ng'ambo, wakawa tayari, na kweli walivuka ng'ambo. Na wewe natamani uvuke ng'ambo katika jina la Yesu. Kibiashara uvuke ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Kwenye ng'ambo ya pili kuna baraka zako. Haujanielewa? Wakati Joshua amewachukua wana wa Israeli, Musa mtumishi wa Mungu amekufa. Inaniambia Biblia, wakafika mahala wakakutana na mto Jordan. Mto Jordan ulikuwa ni mto mkubwa mno, hata sasa upo, ni mto mkubwa kati ya mito mikubwa duniani. Mungu akamwambia Joshua, hawa watu unatakiwa wavushe ng'ambo, kuna nchi ya maziwa na asali. Nataka niseme na wewe, mbele yako pale ng'ambo kuna nchi ya maziwa na asali. Ila kilichotakiwa mpaka wavuke ng'ambo. Lakini kuvuka ng'ambo, lift ya kuwapeleka ng'ambo ilihitajika kitu kinaitwa imani. Ng'ambo hawavuki wasiokuwa na imani, lakini wenye imani peke yao hao ndio wanaovuka ng'ambo. Naelewa vizuri? Anaambiwa na Mungu, natamani watu hawa, Joshua mtumishi wangu Musa amekufa, lakini wewe ndio utakayewarithisha. Lakini zile baraka zao ziko ng'ambo. Haleluya! Kuna mto, na sio muujiza kama wa kwanza wa kupiga bahari ikigawanyika. Hapana, Mungu hazoeleki. Alivyokutana na wewe juzi sio atakavyokutana na wewe leo. Na mimi Philipo ninapohubiri leo sivyo nitakavyohubiri Jumatano ijayo. Nitakavyohubiri Jumatano tofauti na Jumapili nitakavyohubiri. Yaani Mungu hazoeleki. Anamwambia Yoshua, nataka wavushe ng'ambo, lakini tafuta makuhani. Makuhani walibebe sanduku la agano. Hiyo ni imani. Maji yapo na mamba wapo, lakini bado anaambiwa abebe imani ili avuke ng'ambo ya pili. Haleluya! Makuhani wakalibeba sanduku, waachie waliobeba sanduku, sisi piga tu nyeusi hiyo. Makuhani wakabeba ile sanduku. Sanduku lile lilikuwa na miti miwili, lilikuwa na mti wa kwanza alafu mbele wa pili. Wanabeba makuhani wanne, wanatembea na ile sanduku.
Inaniambia Biblia ilihitaji imani kubwa. Ule mto huwa unatisha namna hii, unasibukila. Waliofika kwenye mito wanajua. Kwenye mto, hey, nenda hata sehemu ukajifunze. Lakini wanaambiwa baraka zenu zipo pale ng'ambo, mkiuvuka tu huu mto na mnaingia kwenye nchi ya maziwa na asali. Ni kama wanasemaga kuna maufunuo yalivuma kipindi cha nyuma kwamba ukienda sasa pale kuna joka limekalia dhahabu, ukija tu pale linainuka linakutisha lile joka. Kwa hiyo ili uchukue ile dhahabu almasi mpaka ulikate kichwa lile joka. Kuona wenyewe kulikuwa na mto mbele yao, lakini kuvuka ule mto inahitaji imani, sio maombi. Naomba unielewe, kuna tofauti ya imani na maombi. Halo, wale makuhani kwa sababu walikuwa na imani na wanamwamini mtumishi wa Mungu Joshua, wakalibeba lile sanduku lenye miti miwili. Wanasema wanasiolojia, mti wa kwanza unamaanisha maombi, mti wa pili unamaanisha sadaka. Wakalibeba wakaanza kutembea. Wanasema unajua, imani ni kama kujilipua. Chochote kinachoenda kutokea na kitokee, maana mtu hauna utani. Lakini kwa sababu ya imani iliyo ndani yao wakasema Mungu hatatuacha. Wakaukabili mto, wakaanza mwendo, wakaanza kutembea. Sijui alikuwa naimbaje, nimemuona Bwana. Wamebeba sanduku la agano, na sisi tumebeba injili ya Yesu Kristo. Tumembeba Yesu kwenye imani yetu. Nimemuona Bwana, nimemuona. Wanaukabili mto Jordan unatisha, mamba wanainuka namna hii, mamba wanacheza, midomo yao inaachama. Walikuwepo wanyama wakali kwenye mto, lakini hao makuhani wakasema kwa sababu ni neno la Bwana, amesema lazima tuukabili Jordani, hatutaangalia mamba, hatutaangalia wanyama wakali, lazima tuvuke ng'ambo. Na mimi nasema mchana wa leo, uliyeko mahali hapa, ili uweze kuvuka ng'ambo, inua imani yako iwe kubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Halo, wakaanza hatua tena. Wale wa kwanza wale ndo yani ilitakiwa wawekwe majasiri, sio waoga. Mto wako na mawimbi yanatisha. Kwenye mazingira unayoishi kuna vitu vinavyokutisha. Kwenye wokovu ulio nao kuna wakati mambo yanatisha, lakini nataka niseme hivi, ukiwa umebeba imani, umembeba Yesu Kristo, hautayaona yale mawimbi, utamuona mwenye kutatua yale mawimbi. Walivyokanyaga tu yale maji, na niambia Biblia, Mungu anasubiria imani kwanza ya mtu. Walivyoyakanyaga tu yale maji, ukainuliwa upepo, ukayaweka maji pembeni, yaani ukawepo muujiza hawajawahi kuona. Maji yanakuja yanajirundika, likawa libwawa, likawa ni kama ziwa, halafu akaachwa nchi kavu. Makuhani wakajitia nguvu na watu wao wakajitia nguvu, wakaingia katikati ya mto, wakapita mto Jordani, ni kama wanapita nchi kavu. Nataka nizungumze hivi, unapokuwa na imani, hata kama kuna kitu kinasimama mbele yako kinachotaka kukuzuia kwenda ng'ambo ya pili, unapandisha imani yako, kile kitu kitakaa pembeni, kile kitu hakitakuzoea, hakitakuzuia, atainuka Mungu kuvusha ng'ambo ya pili. Lakini kinachotakiwa ni imani. Ninaomba sema amen. Sauti iko chini, sema amen. Imani ni kila kitu kwenye maisha ya wokovu. Ukitaka kufanikiwa, pandisha imani yako. Ukitaka kuwa mhubiri mkubwa, pandisha imani yako. Ukitaka kuwa mwimbaji anayetikisa Tanzania hii, pandisha imani kwa Yesu aliye hai. Wakavuka ng'ambo, na Yesu anawaambia hawa, na tuvuke mpaka ng'ambo ya pili. Kwa nimepata hapo fundisho kwamba kumbe Yesu anatamani kila mmoja aliyeokoka Yake. Na nataka niseme ng'ambo kuna baraka, nataka niseme ng'ambo kuna afya, nataka niseme ng'ambo kuna mafanikio, nataka nizungumze ng'ambo kuna kila kitu unachokitamani. Niliwahi kusema hapo mara moja kwamba siku moja ukienda maili ya pili huwa hamna msongamano, hamna mfoleni. Magufuli alijenga barabara ya ngapi? Ya pili, sijui nini zile. Watu ambao wanaona wana haraka wanapanda, yaani kule hamna msongamano. Na kwenye wokovu, ili uweze kuepuka msongamano na migogoro ya maneno mengi haya yanayokatisha tamaa, vuka ng'ambo ya pili. Mshike mwenzako mwambie Yesu anatamani uvuke ng'ambo ya pili. Sauti iko chini. Mwambie tena. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Wakauacha mkutano. Hebu sema wakauacha mkutano. Unaniangusha sauti, ongeza. Wakamchukua vile vile alivyo. Hilo ni somo lingine. Maana yake ni nini? Ili uweze kuvuka ng'ambo, kuna mambo unalazimika kuyaacha. Ibrahimu alipoitwa na Mungu, Mungu alipotaka mbariki Ibrahimu akamwambia, ondoka katika nchi ya baba yako na mama yako na jamaa zako, nataka nikubariki. Kumbe kuna mazingira Mungu anataka umchukue yeye kama alivyo. Hata kama ulikuwa unachanganya mambo hapo kabla, anatamani umchukue yeye kama alivyo. Hata kama ulikuwa unategemea waganga wa kienyeji, achana na waganga wa kienyeji, mchukue Yesu kama alivyo. Muweke yeye ndo muweke yeye awe mamlaka ya mwisho. Bado hujanielewa uliyeko nyuma, piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Wakamchukua kama alivyo, wakauacha mkutano. Ili uweze kuvuka ng'ambo, kuna marafiki lazima waache. Ili uweze kuvuka ng'ambo, kuna mazoea lazima uache. Yawezekana ulikuwa unatumia elimu yako, ulikuwa unatumia cheo ulicho nacho, ulikuwa unategemea fedha zako. Ili uweze kuvuka ng'ambo, weka pembeni maarifa ya kawaida, weka pembeni uzoefu wa kawaida, weka pembeni marafiki wanaokatisha tamaa. Nenda ng'ambo ukiwa umembeba Yesu, umemchukua Yesu, umemchukua kama alivyo. Mchukue Yesu kama alivyo. Unambebea wapi? Kibebeo ni imani. Kile chombo kinachosemwa ni imani. Kuna watu wanaanza kumbeba Yesu kama alivyo hapa. Ninaona kuna wamama wanambeba Yesu kama alivyo. Na ndio maana sisi hatutegemei chumvi wala mafuta ya upako. Tunamchukua Yesu kama alivyo. Ibrahimu akaambiwa ondoka. Nini maana yake? Kuna dhambi inayokuzuia, kuna matendo yanayokuzuia ambaye huwezi ukavuka ng'ambo kama bado umeyang'ang'ania. Mshike mwenzako mwambie bado unazini, bado utabaki ng'ambo ya kwanza. Kwa mchukue Yesu kama alivyo, acha pembeni mkutano. Yaani mkutano unaweza ukaondoa mkutano ukaweka vitu ambavyo wewe moyoni mwako umevibeba, ambavyo unavitegemea. Pungia mkono namna hii. Wakamchukua Yesu kama alivyo. Inanifurahisha Biblia, hawa jamaa wakamchukua hata kama alikuwa na makamasi, wakamchukua kama alivyo. Hata kama alikuwa na magwambala, wakamchukua kama alivyo. Hata kama alikuwa pekupeku, wakamchukua kama alivyo. Natamani ili uweze kupata matokeo makubwa, mbebe Yesu kama alivyo, mbebe Yesu kama alivyo. Acha kubeba watu, acha kubeba maneno ya watu, acha kubeba kukata tamaa, mchukue Yesu kama alivyo.
Wakamchukua Yesu kama alivyo. Yaani hawakuachia hata ukucha. Womocha ndima.
Sawa.
Amina. Ni nani anambeba Yesu kama alivyo kwenye ibada ya leo? Ni nani anamchukua Yesu kama alivyo ibada ya leo? Kumchukua Yesu ni raha. Ukiwa unatembea na Yesu kama alivyo ni raha. Hauogopi kulogwa. Haufi kwa ajali ovyo. Haukatishwi siku zako. Nasema hivi, mchukue Yesu kama alivyo. Na vyombo vingine vilikuwa pamoja nao. Ikatokea zoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Wakiwa wamembeba Yesu. Nataka nikutie moyo hapo. Kuna mazingira unaweza ukawa na Yesu ukawa unayapitia. Kumbeba Yesu haizuii kuingia kwenye changamoto. Naeleweka vizuri hapo? Kumbeba Yesu haizuii kuingia kwenye majaribu. Wakati mwingine unapokuwa na Yesu kama alivyo, ndipo mawimbi yanapoongezeka. Naeleweka vizuri kwa watu wa Mungu? Nirudie tena. Yaani kuna mazingira unapombeba Yesu kama alivyo, unamchukua Yesu kama alivyo, kuna uwezekano mkubwa inatokea zoruba. Anaposema baharini, bahari inaitwa ni dunia kwa tafasiri nyingine. Kwenye dunia hii tunapoishi, yawezekana ukimchukua Yesu kama alivyo, yakainuka mambo mengi. Usiogope. Nasema tena, usiogope. Usije ukasema amekuacha Yesu. Tena unapokuwa na mawimbi, unapokutana na mawimbi, furahia, ujue ni na Yesu kama alivyo. Nimeeleweka vizuri hapo? Wana Yesu, lakini zoruba ikainuka. Mshike mwenzako mwambie, majaribu yanakuja kwa mtu aliye na Yesu kama alivyo pia. Amekuelewa rafiki yako? Mshike tena mwambie kwamba majaribu yanamfuata mtu mara nyingine mwenye Yesu. Unajua kuna wakati unasema mbona mapagani yana raha sana? Yaani mimi kipindi sijaokoka nilikuwa nina raha. Nimeokoka ndo kama nimechochea moto. Ukimchukua Yesu kama alivyo, lazima mawimbi yainuke. Ukibeba sahani ya nyama ukawa unatembea barabarani, wale ndege mtakutana nao kweli, utawapata wale ndege wanaitwa nini wale? Wanaochukua vifaranga wanaitwaje? Hivi ukibeba sufuria, sahani ile sinia kwa Kiswahili, sahani au sinia? Sinia. Alafu kaweka kilo 2 za nyama. Wale ndege mtakutana nao? Sio wanakufuata. Kwa nini? Walichofuata sio wewe, wanafuata nini? Na wewe hawakufuati wewe, wanafuata sinia ya nyama. Ikainuka zoruba, wakamaka, yani maana yake wakachukia, wakamwambia mheshimiwa, ina maana wewe hauoni mambo haya yanayotokea? Unajifunza kitu hapa, ngoja nisome. Ikatokea zoruba kuu, upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha. Sasa ngoja niongee hapa. Mwenye imani inapotokea zoruba, yeye hahangaiki. Waoga na wasiokuwa na imani, ilipoinuka zoruba wakapiga kelele. Nataka nizungumze hivi, unapokuwa na imani, huyu jamaa ananifurahisha, zoruba imeinuka, yeye amelala usingizi. Maana yake nini? Mwenye imani yanapoinuka majaribu, yeye hasumbuki na majaribu, ana relax. Yaani hashangai, anaona huu ndio wakati wa kutukuzwa Yesu Kristo. Amelala usingizi Yesu.
Yeye amelala. Natamani hapa BMB dunia nzima acha ipige kelele, acha watu wapige kelele na uchumi umeharibika, lakini wewe mambo yako yatakaa salama. Acha wapige kelele na korona, lakini wewe utakaa salama. Acha inuke magonjwa mbalimbali, lakini wewe utakaa salama. Kulala salama, kulala maana yake ni kurelax kwenye changamoto, kwenye kuyumba kwa dunia. Wenye imani wenyewe ni wakati wa kufurahia. Wakati wengine wanalia, sisi tunafurahia. Inanyesha mvua ya mawe kwao, lakini sisi inanyesha mvua ya kawaida. Mwenye imani. Yesu alikuwa amelala tu, lakini ukigusa kidogo tu tayari simu amenifanyia hivi kabisa. Una imani. Mwenye imani kwenye zoruba analala. Shika mwenzako, mwenye imani kwenye zoruba ndio wakati wake wa kulala. Mwambie tena, sauti iko chini, ongeza sauti ya juu. Tulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa hajaokoka, nikawa nimetukana wachawi. Tulipokwenda kulala, wachawi wakaja. Walipokuja wachawi, akawa anafungua kichwa usoni, anasema mimi sio Daniel. Yani anajieleza kabisa, jamani, mimi sio Daniel, nilifungua kichwa hivi, mimi nimelala. Watahangaika wao, lakini wewe hutahangaika. Kwa nini? Imani. Halo, piga makofi tena huyu Yesu. Wakamwamsha, wakamwambia Mwalimu. Wakamwamsha. Yaani unapokuwa na Yesu ni raha, maana yanapotokea kutokea unamwamsha. Kumwamsha ni maombi. Wakamwamsha. Na wewe unapokutana na changamoto, acha kumpigia simu babu yako, hawezi kukusaidia, wala umbea mitaani. Mwamshe Yesu Kristo. Unaye unapoona kuna shida imeinuka, mwamshe. Ukitembelewa na magonjwa, mwamshe Yesu. Ukitembelewa na nguvu za giza, mwamshe Yesu. Ukiona biashara yako imelala, mwamshe Yesu Kristo. Maana unaye ni wa kuamsha tu, unatembea naye. Ukienda Marekani unaye, ukienda mboga ya Banya unaye, popote pale kinapotokea chochote unambonyeza mzee, inuka. Wakamwamsha. Kuna maombi ya kumwamsha Yesu aingie kazini. Walipomwamsha, inasema Biblia, kamanda akainuka akaukemea upepo. Hiyo ndio ni imani. Ikawa shwari kuu. Kwenye vurugu unazokutana nazo, mwamshe Yesu ili akemee hiyo zoruba. Usiamshe watu, watu hawawezi kukusaidia. Wangapi wananielewa? Pigia makofi Yesu. Imani ulio nayo hupimwa kwa zoruba. Hiyo iweke moyoni. Imani ulio nayo lazima ipimwe kwa zoruba au kwa majaribu. Unaweza kaandika hiyo point. Imani nilionayo hupimwa kwa zoruba. Hupimwa, lazima ipimwe. Kila mwenye imani huwa inapimwa kwa zoruba. Hawa walikuwa wanapimwa kwa maji ya baharini, lakini na wewe utapimwa kwa namna Mungu anavyoona yeye. Imani tulionayo hupimwa kwa dhoruba. Unapokuwa na imani, imani yako itapimwa. Hautaachwa hivi hivi. Ukiona unaenda hivi hivi, basi una imani. Lakini kama una imani, mitume walipimwa, manabii walipimwa, wachungaji walipimwa, hata Yesu alipimwa. Aliteswa mateso 40.
Huyu Yesu tunayemwomba, imani yake ilipimwa. Shadraka, Meshaki na Abednego walipimwa kwenye moto. Kila mtu lazima imani yake ipimwe. Nisikudanganye mchungaji. Mimi nitakachokusaidia ni kukutia moyo tu, lakini kila mmoja lazima kipimo akipitie, na sitaweza, yani nikiingilia mimi na haribu. Kila mmoja kwenye kipimo chake anajichomoa mwenyewe na kumwamsha Yesu wake. Mnanielewa wazee wa kanisa? Usiingilie kipimo cha mtu. Hivi kwenye mtihani mnaonaje mkiingia kwenye mtihani afu mtu mmoja akaanza kuingilia mtihani na kumsaidia mwenzake? Hii mwalimu itakubali inayosimamia? Maana kila mmoja anatakiwa afanye mtihani wa kwake ili umpeleke mbele yeye. Ukijiweka weka kimbelembele unaweza ukakamatwa. Kwa hiyo kila mshirika hapo utapimwa. Mshike mwenzako mwambie utapimwa imani. Naongea pole pole, mwambie tena. Ila kila mmoja anapimwa kwa namna yake. Kwa hiyo hawa iliinuka zoruba ili kuwapima imani yao, je, iko salama? Wakapiga kelele wakamwamsha Yesu. Ninawafurahia hawa walimwamsha Yesu. Wakamwambia, Bwana, tunaangamia. Natamani na wewe unapokutana na changamoto, acha kuenda kwa watu kulalamika, acha kuwapeleka watu mahakamani, mwamshe Yesu. Mchungaji Mwakatumbula alinipigia simu kule Momba pale shuleni, yeye ni mwalimu mkuu. Wameajiri hawa vijana hawa wa mkataba. Sasa yule kijana umefika mwisho wa mwezi, wakawa bado haijaja ile hela yao ile ya OC. Yule kijana akaja akaichukua simu ya Mwakatumbula kibabe, ile simu kubwa, akamwambia usinibabaishe na ulokole wako baba. Akachukuliwa simu mbele ya walimu, alafu kuna walimu wanachochea, wanataka kumdhalilishe mwalimu mkuu. Ikachukuliwa na kale kijana kamepiga mtepesho wake hapo, ulokole wako bwana, mimi najilipa simu. Akanipigia simu, mimi nikamshauri tukamwambia bwana, yeye alitaka ikiwezekana labda achukue hatua au afanyaje, anaomba ushauri kwa babake wa kiroho. Nikamwambia iko mahakama ya mbinguni inayoweza kaamua, achana naye. Simngepiga makofi hapo wenye akili timamu. Amepiga simu jana akasema imeletwa simu pasta, imerudishwa simu. Ametuma mtoto amerudisha simu. Kuna vitu vimechukuliwa vya kwako kwenye ulimwengu wa giza, ukiinua imani yako atarudisha. Angeenda polisi angehangaika. Imani inasababisha vitu vilivyochukuliwa kurudi. Imani. Muulize mwenzako, nini kimechukuliwa cha kwako? Anasema hana furaha, eti hana furaha. Tumalizie hiyo Marko 4:40. Nilisema kuhubiri mfupi. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakiambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari humtii? Wakaingiwa na hofu. Natamani upandishe imani yako juu. Natamani upandishe imani yako juu. Nasema tena, pandisha imani yako juu. Nazungumza, pandisha imani yako juu. Maana kati ya watu ambao hawapendi kabisa Mungu, nikwambie ukweli, ni watu wasiokuwa na imani. Ukienda Ufunuo ukasoma, utaona anasema bali waoga. Muoga ni mtu asiyekuwa na imani. Dhambi ya kwanza inayosemwa inampeleka mtu jehanamu ni uoga. Kinyume cha uoga ni imani. Maana yake muoga, yani Mungu hampendi. Anasema bado hamjawa na imani bado. Okay. Nakumbuka kisa kingine kwenye Biblia.
Ndugu yetu Lazaro amelala. Lakini akamwambia sio habari ya kulala kawaida, maana walijua amelala. Hebu sema amen. Sauti iko chini, sema tena amen. Hebu twende hapo msomaji wangu kidogo hapo ndio nimalizie hapo, tuinuke kuomba. Yohana 11. Yohana 11. Imekuja tu hii kujazilisha ujumbe huu. Nataka tuinuke kuomba, ni habari tamu. Ni habari tamu. 11.
Yohana 11.
Ngoja sasa nikupe mstari. Anzia mstari wa 11.
Yohana 11 kuanzia mstari wa 11, Biblia inasema, aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akamwambia, rafiki yetu Lazaro amelala,
Inasemaje? Akawaambia, hebu sema rafiki yetu Lazaro amelala. Unapoongea unanipa ushirikiano mzuri wa kufika tunakoenda. Sema rafiki yetu Lazaro amelala. Sema tena, rafiki ni mtu wa karibu, si ndio? Ni mtu anayetegemewa, si ndio? Sasa yawezekana kuna kitu chako kimelala. Ukileta kwenye tafasiri ya leo, kuna mambo yako yamelala, kuna mipango yako imelala. Rafiki inawakilisha ukaribu, tegemeo. Kuna kitu ambacho ulikuwa unakitegemea kimelala. Unaweza kuondoa neno Lazaro hapo, kimelala. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, rafiki yetu Lazaro amelala. Twende.
lakini nakwenda nipate kumwamsha.
Lakini Yesu anasema pamoja na kwamba Lazaro amelala, ninakwenda nipate kumwamsha. Hebu sema Yesu anataka amwamshe Lazaro leo. Sauti ongeza tena. Nataka niachilie ufunuo hapo. Sema Yesu anataka amwamshe Lazaro leo. Hebu nipungie mkono leo. Hebu mshike begani mwenzako, mwambie amka, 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 amka. Mwambie tena amka, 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 amka. Yesu alikuwa na maana pana sana anapoongelea Lazaro. Tukisoma tu kama Lazaro inaweza isiwe na maana sana kwetu, maana Lazaro ameshapita. Lakini ili iwe na maana, tunaileta leo kwenye maisha yetu ya kila siku. Kuna kitu kimelala, hakiendi. Kuna mambo yamelala, kuna mambo yamelala. Kabla Yesu hajamwambia ameshayaona yamelala. Na anazungumza na malaika, anawaambia kuna mpendwa pale BNB, ndoa yake imelala. Anazungumza na jeshi la malaika, kuna mpendwa pale BNB, afya yake imelala, uchumi umelala. Lakini habari njema inayonifurahisha, nataka nitabiri kidogo hapa, kila kilicholala kitainuka kwa jina la Yesu. Nasema kila kilicholala Yesu atakiamsha kwa jina la Yesu. Nasema tena kwa ujasiri, amesema kwenye maandiko haya, Lazaro namuondoa, naweka kilicholala cha kwako, biashara yako itaamka kwa jina la Yesu. Naongeza sauti, biashara yako itainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Maana alisema kuna mtu amelala. Yesu kumbe huwa anaona, anaona gizani yaliyojificha. Yesu anaona mambo yako yaliyolala ambayo wakati mwingine hata wewe mwenyewe huyaelewi, yeye anayaona. Na anasema mchana wa leo kupitia kinywa cha Daniel Philipo, yataamka. Huduma iliyolala itaamka, maombi yaliyolala yataamka. Nasema utoaji uliolala utaamka katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa unafunuliwa mambo mazuri ya kiroho. Wengine kwa wanaongea na Mungu tu umelala ndoto, anazungumza jambo.
Ulivyoonyeshwa, lakini vile vitu sasa hivi havitokei tena, maana yake vimelala. Bwana amenituma kukuambia ataamsha leo kwa jina la Yesu. Kuna wengine ulikuwa unaomba, unaona picha kabisa, unaona maono, yaani ulikuwa na uwezo wa kuomba, unashuhudia kitu live. Watu wengine wasubiri mpaka alale, anaomba anaona kinachoendelea, lakini kwa namna moja au nyingine kuna vitu vimefanya ulale, hiyo huduma yako ilale, hayo maono yasitokee tena, yamelala. Bwana amesema leo anaamsha kwa jina la Yesu. Endelea msomaji.
Basi wale wanafunzi wakamwambia,
Wanafunzi hawakuelewa kinachoendelea, wakasema
Bwana, ikiwa amelala atapona.
kama amelala ataamka.
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake.
Yesu alikuwa anaongelea habari ya mauti kabisa. Kuna vitu vimekufa, kuna mikono yako imekufa, ikishika fedha ile fedha haikai, maana mikono inaweza ikaloba ikafa. Miguu yako imekufa, hauwezi kwenda kwenye spidi ya pesa. Kwa nini? Umeloba, imekufa. Akili yako imekufa, imani yako inaweza ikafa, maana kuna imani mfu. Lakini Yesu anazungumza, anasema hivi, pamoja na kufa kila hicho unachokitegemea, ana uwezo wa kukiamsha tena. Nasema ana uwezo wa kukiamsha tena. Nasema ana uwezo wa kuamsha tena. Halo, hebu nipungie mkono namna hii. Mahusiano yako yataamshwa tena, ndoa yako itaamshwa tena, elimu yako itaamshwa tena, biashara yako itaamshwa tena, yaani kila unalofanya itaamshwa tena. Hata kama kuna watu walikula sherehe kwamba wameshakumaliza kwa sababu wameua mipango yako, wameua maono yako, Yesu anasema ataamsha tena. Twende.
Nao walidhania ya kuwa anena habari ya kulala usingizi.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Nami nalifurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini.
Yesu alijitamka akasema, nimezungumza haya sipo huko, msije mkasema ninaongea kwa sababu nimeona. Maana yake Yesu hatembei kwa kuona, Yesu anatembea kwa imani, na wanaomfuata Yesu lazima watembee kwa imani, sio mpaka uone kitu ndio waamini. Wanaamini bila kuona. Yesu anatufunulia kitu hapa, anatamani wanaume, anatamani wanawake kwenye safari ya kwenda mbinguni. Hatuoni, lakini tunaenenda kwa imani. Tembea.
Lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso alikuwa amepata akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye.
Yule hakuelewa tunaendelea nini. Twende.
Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwekwa kaburini yapata siku 4.
Alimkuta Lazaro amekufa na siku 4.
Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2.
Ilikuwa ni kama kilomita 3.5.
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu.
Walikuwepo watu wengi wamekuja kwenye msiba, wamekusanyika kwenye msiba. Nataka nizungumze hivi, yawezekana kuna watu wamekusanyika kufurahia kifo cha biashara yako. Yuko Yesu ataiamsha tena. Watu wamefurahia kwa ajili ya uchumi wako kufa, wamekaa wanafurahia msiba. Msiba unamaanisha vitu vingi, unabeba huzuni. Kuna watu wanafurahishwa na huzuni ulio nayo. Yesu ataamsha tena. Nasema Yesu ataamsha tena. Nazungumza kwa ujasiri, Yesu ataamsha tena. Wewe naongea na wewe, Yesu ataamsha aliyokufa tena. Liko tumaini tena. Malizia.
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
Walikuja kuwafariji.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja,
Tembea, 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 hata nifike mahala fulani.
na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Ndio.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa ndugu yangu hange.
Tembea, tembea, tembea.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote atakayemwomba Mungu, Mungu atakupa.
Ehe.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Nami nasema biashara yako itafufuka, uchumba wako utafufuka, ndoa yako itafufuka, afya yako itafufuka, kila kilichokufa kitafufuka tena katika jina la Yesu. Unajua naongea na watu hapa, kuna watu wananipigia simu wanasema, mchungaji, ulivyokuwa Kuhubiri ni kama ulikuwa unaongea na mimi. Kwa nini? Nilikuwa na jambo moja mbili tatu, lakini ulipokuwa unahubiri nikatiwa moyo, na wewe nakutia moyo. Kila kilichokufa kitafufuka tena. Mimi hapa sijaja kisiasa wala kisanii, ninaiwakilisha mbingu duniani. Nasema hivi, kama Yesu alizungumza na mimi nazungumza kwa niaba yake, kila kilichokufa kitafufuka tena. Wateja waliopotea watafufuka tena. Nasema ajira iliyopotea itafufuka tena. Hata kama unauza mchicha, nasema wateja watafufuka tena. Ehe.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Martha alikuwa na imani ndogo, anapelekea mbali kabisa. Ehe.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yesu, ukimchukua Yesu kama alivyo, yeye anaitwa jina jingine ni ufufuo na uzima. Mshike mwenzako mwambie Yesu ni ufufuo na uzima. Mshike mwambie tena Yesu ni ufufuo na uzima. Na imani yako itafufuliwa leo kwa jina la Yesu. Tembea.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Yeye anayeniamini mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Maana yake nini? Unapokuwa unamwamini Yesu Kristo, hata kama ukifa bado unaishi. Maana huu mwili ni wa kupita tu, baadaye tunaishi na yeye milele na milele. Lakini nataka nizungumze na wewe hapo kwa kitu fulani cha kukusaidia ukiwa unaishi hapa. Yawezekana kampuni yako imekufa, lakini kama unamwamini Yesu Kristo, bado ile kampuni itaendelea kuwepo. Kwenye ulimwengu wa roho vitu vinatokea kwa kuamini. Maana yake unapokuwa unaamini, hata kama umeanzisha chochote kikaonekana kimwili kimekufa, kwenye ulimwengu wa roho bado kiko hai. Maana yake kuna siku kitatokea kwa ubora zaidi na zaidi kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana anasema anayeniamini mimi ajapokufa. Kuna mazingira watu wanakushusha chini, unaonekana kama umepotea, lakini kama unamwamini Bwana utaonekana tena. Nasema utaonekana tena, huduma yako itaonekana tena. Nasema tena, huduma yako itaonekana tena. Nazungumza uimbaji wako utaonekana tena. Ujapokufa, yani kuna mazingira yanawezekana ya kupotea, wakafurahia kwamba tumempoteza. Kuna watu wenye wivu wanaweza kutengenezea figisu ili upotee kwenye jamii ya walio hai. Yesu anaahidi ukiwa pamoja naye, maana yake ukimbeba kama alivyo, ukamweka yeye akawa mamlaka ya mwisho, hautegemei ujanja mwingine. Ujapokufa utakuwa unaishi tena. Twende.
Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Ndiyo, tembea.
Je, mnayasadiki hayo?
Unaamini. Kwa hiyo akapewa mtihani huyu mama, unayasadiki hayo? Na wewe nakuuliza, unayasadiki haya tunayojifunza? Unayaamini haya? Wengine wamelala. Mshike mwenzako mwambie unalala. Amka. Mshike mwenzako mwambie amka. Acha ushamba. Twende.
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo,
Akaamini huyu mama kwa kinachotakiwa kwenye safari ya wokovu ni imani. Amini. Amini. Kila siku amini. Kunapokucha amini. Amini. Unapotembea amini. Endelea kumwamini Yesu. Endelea kumwamini. Hata kama jambo halijatokea leo, wewe endelea tu kuamini. Amini. Hata kama wiki imepita, endelea kuamini. Mwezi, endelea kuamini. Mwaka, endelea kuamini. Twende.
ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
Ehe.
Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faraghani,
Tembea, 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 tembea.
Mwalimu yupo anakuita.
Mwalimu anakuita.
Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa karibu pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi Kwenye kaburi.
Yesu hali akiugua nafsi, tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi. Naomba tusimame wote juu sasa. Simama kwa miguu yako. Akafika kwenye kaburi. Twende.
Nalo lilikuwa ni pango,
Lile kaburi lilikuwa ni pango,
na jiwe limewekwa juu yake.
Na jiwe limewekwa juu yake.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia Bwana,
Martha akamwambia Bwana, ananuka sasa.
ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Nisikilize kidogo. Alipofika kaburini Yesu, Yesu akafika kwenye tukio, akafika kwenye lile kaburi, akakuta ameweka jiwe. Limewekwa jiwe, maana yake Lazaro hayupo tena duniani, amefariki. Ana siku ya 4. Yesu alipofika pale, inasema Biblia, akaugua nafsini mwake. Akaugua nafsini mwake. Kuna mazingira Yesu anakuhurumia. Yesu ana maumivu makali ndani ya nafsi yake. Anapoangalia unateseka, anapoangalia unaumizwa, kuna mambo yamegoma hayaendi, una maumivu ya ndani kwa ndani. Yesu amefika kwenye tukio lako, anakuangalia kwa huzuni, umewekewa jiwe, kuna pazia limewekwa la kukuzuia, limekutenganisha na walio hai. Biashara yako imewekewa mfuniko, imewekewa mfuniko, imetenganishwa na wateja wasione. Mahusiano yako yamezuiwa. Yesu ameliona tukio hilo lililofanyika. Kaburi linawakilisha uharibifu. Kuna uharibifu umefanyika na wabaya, kuna wabaya, kuna watu hawatakii watu mema.
Funika macho yako. Kuna mazingira unakutana nayo. Ni kweli kabisa una mazingira unakutana nayo. Mimi sijaambiwa na Yesu alikuwa hajaambiwa na mtu. Anasema najua Lazaro amelala. Anaongea naye kwa habari ya kifo. Yesu anaweza hakujua. Anakujua Yesu hata hapo ulipo. Anakujua Yesu umekata tamaa. Anakujua Yesu umekata tamaa. Anakujua Yesu, anakujua. Naweza mimi Philipo nisielewe, lakini amenituma. Hili neno linakuhusu wewe. Kuna vitu vyako vimegoma. Martha badala ya kuliondoa jiwe, yeye anaanza kusema ananuka, anatangaza habari mbaya. Umetangaza vibaya. Kuna watu badala ya kukusapoti, uliwategemea wakusapoti, lakini ndio wamekuwa wapeleka habari mbaya. Martha anasema habari mbaya, anasema ananuka. Kuna watu wanakuzungumza unanuka, uliwategemea lakini wanasema unanuka, wanasema madhaifu yako. Uliwaambia ukiwaamini unawategemea, lakini wale wale ndio wamekuwa wa kuhabarisha habari mbaya mitaani. Martha anazungumza ananuka. Sielewi unapitia nini, sielewi. Sielewi unapitia nini. Ukiwa umefunika macho yako. Ukiwa umefunika macho yako. Sielewi unapitia nini. Naomba utulivu. Endelea kumtafakari Mungu, ni nini unapitia? Kuna wengine kazi yao ni kutangaza ananuka. Ananuka. Kwani Yesu alikuwa asikia harufu na Yesu alikuwa kaburini? Hii ni hali ya kumtangaza na kumdhalilisha. Lazaro amenyamaza kimya, hana ujanja. Mwanaume yuko pale kwenye kaburi. Yesu yuko pale kwenye tukio linalokuumiza moyo, yuko hapo. Lakini lipo jiwe limewekwa juu yako. Limewekwa jiwe. Limewekwa jiwe. Limewekwa jiwe. Limewekwa jiwe. Limewekwa jiwe. Kazi yake ni kukuzuia. Sielewi. Yawezekana jiwe ni imani ndogo. Una imani ndogo ndio tatizo lako. Nimekuondoa kwa watu. Martha hakumsemea vizuri Lazaro. Hakumsemea vizuri, akamtangaza vibaya. Hebu jaribu kuwaza hata wewe. Sina Yesu alikuwa na pua. Ilikuwa na haja gani kumwambia ananuka? Hii inaonekana ni hali mbaya ya kutangaza watu vibaya. Mtu wa karibu wakati mwingine ndo anayetumiwa kukuumiza. Mtu wa karibu wakati mwingine ndo anayetumiwa kukuumiza. Mtu uliyemtegemea wakati mwingine ndo anatumiwa kukuumiza. Ananuka sasa. Ananuka sasa. Ananuka sasa. Yesu hakumwambia aeleze hali hizo. Yesu hakuwa na shida hiyo. Sielewi taarifa zimeendaje mitaani kuhusu wewe. Sielewi. Lakini nachotaka kukutia moyo, ondoa jiwe, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi. Yesu yuko kaburini. Anachotaka imani, anachotaka imani. Pandisha imani. Imani yako ndio itakayokutoa kwenye kaburi. Sio kulia, sio kutegemea watu, sio kuwageuzia shingo watu, sio kugombana na watu. Ukiwa hivyo hivyo sasa, natamani kwa dakika tu moja, kila mmoja, sitaita watu kuombea kwa sababu kuna mambo mengi. Kila mmoja omba Mungu, umuombe Bwana akuongezee imani. Muombe Bwana akuongezee imani. Nilitamani leo kuomba maombi ya imani na wewe, kama kuna chochote ambacho kinazuia mambo yako kufunguke, lakini muda wangu hauniruhusu. Ninaomba tu kila mmoja anza kuomba. Mwambie Bwana akupe imani. Mwambie Yesu, naomba Yesu niongezee imani. Lakini yule ambaye bado hajamchukua Yesu, umchukue Yesu kama alivyo. Utembee na Yesu, uongee na Yesu, ufanye biashara na Yesu. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba kila mmoja, anza kuomba, anza kuomba. Mwambie Bwana, yawezekana nilikuchukua.
Wewe, nataka nitembee na wewe, nataka niimbe na wewe, nataka niombe na wewe, nataka nifanye biashara na wewe, nataka niimbe na wewe, nihubiri na wewe. Mchukue Yesu kama alivyo, mchukue Yesu kama alivyo, mchukue Yesu kama alivyo. Fanya maombi ya dakika moja, fanya maombi. Kuna wengine waombi wanafungua macho, wanaangalia. Yesu anakushangaa, anatamani apandishe imani yako, anatamani akupandishe viwango vya imani. Tumesema imani kubwa inaleta matokeo makubwa. Pandisha imani, mwambie Bwana niongezee imani, mwambie Bwana niongezee imani, niongezee imani, nahitaji imani, nahitaji imani. Mwambie Bwana niongezee. Hata kama umechoka, hata kama umelala, yeye atakuamsha leo, atakuamsha leo. Mwambie Bwana niamshe, mwambie Bwana niamshe. Bado hujaanza kuongea, aamshe biashara yako, aamshe huduma yako, aamshe uchumi wako, aamshe mahusiano yako, aamshe kilicholala. Mwambie Bwana, amsha, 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 amsha. Bwana amshe, Bwana amshe kila kilichokufa, kila kilichokufa, aamshe sasa, aamshe sasa, aamshe sasa, aamshe sasa, aamshe sasa, aamshe Bwana, aamshe Bwana. Imani kubwa inaleta matokeo makubwa. Omba akupe imani kubwa. Mitume waliomba imani, wakamwambia Bwana tuongezee imani. Ndio maana walifanya maajabu makubwa, walitenda miujiza kupita kawaida, maana walikuwa na imani kubwa. Omba imani kubwa, omba imani kubwa, omba imani kubwa. Imani, imani, imani. Kataa imani dhaifu kwa jina la Yesu. Reko shakatatata, reke sheketete, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naona wengine wanapokea imani kubwa, wanapokea imani kubwa, wanapokea imani kubwa, wanapokea imani kubwa, wanapokea imani kubwa. Wengine wanapokea imani kubwa, waliojiachilia kwa Bwana, waliojiachilia kwa Bwana, wanapokea, wanapokea, wanapokea imani ya kuhamisha milima, imani ya kuhamisha milima, ya kuhamisha mkuyu, imani kubwa. Imani zinatofautiana, kuna imani haba, kuna imani ndogo, kuna imani inayoongezeka, kuna imani kubwa. Pokea imani kubwa, pokea imani kubwa, pokea imani kubwa, pokea. Hao wanaokutisha, ukipokea imani kubwa, wao ndio watatishika. Baba, asante, asante kwa ajili ya imani kubwa. Imani ni chombo cha kubeba. Imani ni chombo kinachokubeba wewe, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Naomba sasa uketi.